The rule of thumb, chukua 100, toa umri wako, utakachokipata
Kazi hapo eh?
Utakachokipata unaweka kwenye hisa, ni asilimia ya kuweka kwenye hisa. Kwa mfano wewe kama una miaka ninavyokuwa na sijui labda 30, eh?
30.
Unachukua 100 ukitoa 30 unapata 70.
70.
Asilimia 70 ya fedha zako za uwekezaji weka kwenye hisa ama biashara, asilimia 30 kaweke kwenye bond. Njia nyepesi, umri wako ni sawasawa na asilimia ya kuweka kwenye bond. Una miaka 30, asilimia 30 kaweke kwenye bond, asilimia 70 kaweke kwenye maeneo hatarishi. Kwa nini? Sababu ni hii: unavyokuwa kijana una energy, akili na chaji. Ukipata hasara unaweza ukarecoup, kwa sababu bado wewe unaweza ukaajiriwa na ukafanya shughuli. Kwa hiyo bado una uwezo wa kutengeneza fedha na kuwa tajiri. Unavyokuwa mzee ama umri unavyosogea, uwezekano wa kumiliki na kuhimili vishindo ni mdogo. Kwa hiyo unatakiwa uweke fedha nyingi uzeeni kule kwenye mahali salama ambako ndo tunazungumzia treasury bill, treasury bond, huku UTT, huku kuna kumetulia, huku hakuna vurugu vurugu, huko ndio uweke huko. Kijana mwenye kuweka fedha nyingi kuliko tulia ana comfort, lakini hatotengeneza fedha kuwa tajiri. Umenielewa kijana?